Innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idha akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwa wasma'u. Qalu sami'na wa 'asayna wa ushribu fi qulubihim al-'ijla bikufrihim. Qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Qul in kanat lakum ad-daru al-akhiratu 'inda Allahi khalisatan min duni an-nas fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Walan yatamannawhu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizzalimin. Walatajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alfa sana wama huwa bimuzahzihihi min al'adhabi an yu'ammar wallahu basirun bima ya'malun. Wa idha akhadhna mithaqakum, nakumbukeni enyi wana wa Israel tulipochukua kiapo kwenu. Yani ni agizo walipewa lenye uzito wa kiapo na waliahidi kuwa watalitekeleza. Warafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwa, na tukafika kukunyanyulieni juu yenu mlima wa Turi, kuongeza msisitizo, tukakwambieni chukueni haya maagizo tuliyokupeni na muyatekeleze kadiri ya uwezo wenu. Wasma'u, na kuweni wasikivu. Qalu, wakasema sami'na wa asaina, tunasikia lakini tunaasi, hatutaki. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bikufrihim, wakanyweshwa mapenzi ya kupenda ndama, yani mapenzi ya kuabudia Mungu wa bandia, bikufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao. Qul, waambie, amri hii anapewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul, sema uambie, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, imani zenu zimekuamrisheni jambo baya lilioje. In kuntum mu'minin, kama nyinyi ni waumini kweli. Qul, sema, anaamrishwa pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu wa kitabu, in kanat lakumu darul akhiratu inda Allahi khalisatan min duni nnas, ikiwa hiyo nyumba ya akhera ambayo ni pepo janna, kama hiyo janna ambayo ndo nyumba ya kuishi maisha ya milele ya akhera iliyoko kwa Allah, khalisatan min duni nnas, lakum khalisatan min duni nnas, pepo iliyoko akhera ambayo ndo maisha ya milele, ikiwa mnasema ni kwa ajili yenu tu Wayahudi, fatamannaul mauta, basi tamanini kufa, maana njia ya kwenda peponi ni kuondoka hapa duniani kwa kifo. Tamanini mfe basi mwende zenu peponi, maana peponi ndo kwenye maisha ya uhakika tena ya milele. In kanat lakumu darul akhira, ikiwa ni kwa ajili yenu peke yenu hiyo nyumba ya akhira ambayo ni pepo, inda Allahi, iliyoko kwa Allah, khalisatan, ipo mahsusi kwa ajili yenu tu, si kwa ajili ya watu wengine. Min duni nasi, khalisatan, yani lakum khalisatan min duni nasi, nyinyi mnasema pepo imetayarishwa mahsusi kwa ajili yenu tu, min duni nasi, kinyume na watu wengine duniani. Makabila mengine yote hawaendi peponi, pepo wanasema ni kwa ajili yao tu.
Wao ndo waliopendwa. Kama ni hivyo, fatamannau lmauta in kuntum sadiqin, kama madai yenu hayo ni kweli, basi tamanini kifo, bora mfe muondokane na maisha haya ya bandia, mwende zenu kwenye maisha ya uhakika. Walan yatamannauhu abadan, na katu hawatoyatamani mauti, hawayatamani, hawayatamani. Bima qaddamat aidihim, kwa sababu ya makosa yaliyotangulizwa na mikono yao. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua vizuri watu waliodhulumu nafsi zao. Wao wenyewe wanajua kwamba wakiondoka hapa wana mwisho mbaya, kwa hiyo hawawezi kutamani mauti. Dunia wanaipenda zaidi kuliko hiyo akhera ambako ndo kunako pepo. Wala tajidannahum, na utawakuta hawa watu wa kitabu, ahrasa nnasi ala alhayati, katika watu wote waliopo duniani watu wanaopenda maisha zaidi ya dunia hii utawakuta ni wao. Wala tajidannahum ahrasa nnasi ala hayatin, utawakuta Banu Israil ndiyo watu wenye pupa ya kutaka maisha ya dunia ukiwalinganisha na watu wengine. Wa minal ladhina ashraku, hawa Mayahudi na watu washirikina. Mayahudi ambao wanayo dini wanaitwa watu wa kitabu, na wale washirikina wenye kuabudia masanamu, hawa utawakuta ndo watu wanaopenda maisha zaidi ya dunia. Yawaddu ahaduhum, anapenda mmoja wao, mmoja kati ya watu hawa anapenda, lau yuammaru alfa sanatin, lau kama inawezekana apewe umri wa miaka 1000, aishi duniani miaka 1000. Anatamani mmoja wao, lau yuammaru alfa sanatin, lau kama atapewa umri wa miaka 1000. Lakini hata akipewa hiyo miaka 1000, maana wako watu huko nyuma walioishi umri kama huo, lakini wao wakipewa hiyo miaka 1000, wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi, haiwezi kuwaokoa na adhabu. Miaka 1000 wataitumia kwa shari na matokeo yao yatakuwa mabaya vile vile. Wama huwa, wala haitakuwa huo umri mrefu wa miaka 1000, bimuzahzihihi min aladhabi, kwamba ndo unatosha au utamsaidia kuokokana na adhabu. An yuammar, hata kama atapewa umri kama huo, apewe miaka 1000, haiwi na maana kwake. Wallahu basirun bima ya'malun, na Allah ni mwenye kuyaona wanayoyafanya. Wanayoyafanya yote Allah anayaona. Hadhihi taifatun ukhra min jaraimi lyahudi, hii ni aina nyingine ya makosa walioyafanya Mayahudi. Wamefanya makosa mengi. Hii ni aina nyingine ya makosa walioyafanya Mayahudi. Faqad naqadu almithaqa, wametengua ahadi yenye uzito wa kiapo. Waliahidi watatekeleza, hawakutekeleza. Hata rufia jabalu turi alaihim, mpaka kwa kuwaonyesha msisitizo kwamba ile ahadi itekelezeni, walinyanyuliwa mlima wa Turi juu yao. Wa umiru an yakhudhu bima fi taurati, mlima ukawa uko juu, wao wako chini, wakaamrishwa wayatekeleze yaliyomo katika Taurati. Yani kama mnavyoona mlima wa Kilimanjaro kwa mfano, au mlima Meru, ni mlima mkubwa unachukua eneo jingi bezi yake hapa chini. Sasa mlima ung'olewe ule juu ya ardhi, ung'olewe juu ya ardhi, upande juu kama mnavyoona yanatembea mawingu. Uling'olewa mlima wa Turi, mlima ambao Nabii Musa ndo alipewa utume juu yake. Wakati huo hao wana Waisraeli wako katika tei, wanatangatanga kule majangwani. Sasa hawana salama, wao wako chini, juu kuna mlima. Wanaambiwa mkifanya upuuzi kama hamtotekeleza mnachoambiwa, Nashusha mlima huu uwasage sage hapo chini. Kwa hiyo kwa kuonyesha kinachosisitizwa, kilichoagizwa kina uzito, mpaka na kitisho kimetumika. Tekelezeni haya mnayoamrishwa, au sivyo mtaangamizwa. Basi matokeo yake pia hayakuwa mazuri. Waliahidi tutatekeleza kwa sababu ya woga tu, kile kitu kilipokuwa kipo juu. Hali iliporudi katika hali ya kawaida, wakarudi na misimamo yao vile vile. Kwa hiyo nasema hapa shekhe, hii ni aina nyingine ya kosa walilofanya. Hadhihi taifatun ukhra, hii ni aina nyingine min jaraimil yahudi katika makosa wa Yahudi. Faqad naqadhu almithaqa, walitengua ahadi walioiahidi kwenye agizo lenye uzito wa kiapo. Hata rufia jabalu turi alaihim, mpaka mlima Turi ulinyanyuliwa juu yao. Wa umiru an yakhudhu bima fi taurati, wakaamrishwa wayachukue kwa kuyafanyia kazi maagizo yaliyomo kwenye kitabu cha Taurati. Fa adhharu alqabula wattaa, wakadhihirisha kukubali, sawa tumekubali, na wakaahidi tutatekeleza. Thumma adu ila alkufri wal isyani, hali iliporudi kuwa shwari wakarejea kwenye ukafiri kama kawaida na kuasi maagizo, wanachoamrishwa hawatekelezi. Faabadu lijla, wakaabudia ndama, min duni llahi, badala ya Allah. Uwezo wa Allah wameonyeshwa, wameuona kuanzia walipotolewa Misri, wakapita kwenye njia ya ajabu baharini. Yote yale hayakutosha kuwasaidia nyoyo zao kufahamu uwezo wa Allah. Wamerudi kwenye ibada zao walizozipenda wenyewe na wakaasi maagizo ya mtume wao na maagizo yaliyomo kwenye kitabu chao. Wazamu, baada ya hapo wakadai annahum ahbabullahi, pamoja na yote wanadai wao ni vipenzi vya Allah. Wanasema nahnu abnaullahi wa ahibauhu, sisi ni watoto wa Allah na ni vipenzi vyake. Hakuna mtu anayependwa katika dunia hii na Allah kuliko sisi. Kwa hiyo sisi hatuna makosa kwa Allah, pepo ni kwa ajili yetu. Makosa kama haya makubwa wamefanya, lakini bado wazamu na wanadai annahum ahbabullahi, kwamba wao ni vipenzi vya Allah, Allah anawapenda. Wa anna aljannata khalisatan lahum, na wanadai hiyo janna ni mahsusi kwa ajili yao tu, haingii mtu wa taifa jingine. Wazamu anna aljannata khalisatan lahum, wanadai janna iko mahsusi kwa ajili yao wao wana wa Israil, min duni nasi, hawatoingia humo watu wengine wa kabila nyingine. La yadkhuluha ahadun siwahum, kwenye pepo haingii mwingine yoyote asiyekuwa Myahudi. Waadau malaika, halafu wamewafanyia uadui na malaika, yani wale malaika wa Allah wamewatangazia uadui, wanasema wao ni maadui zao. Adau malaikata al-athhar, wamewatangazia uadui malaika wa Allah ambao ni viumbe wasio na makosa, viumbe wasafi. Wa ala rasihim, malaika ni wengi, lakini hasa hasa waliyemwainisha hasa ambaye ndiye kiongozi wa malaika wote, Jibril alayhi salam. Jibril wanasema ni adui yetu, huyo hatuna imani naye. Wakafaru bil anbiyai warusul, halafu wamewakataa mitume wengi, anbiyai na mursalin. Mitume anbiyai wengi wamewakataa na mitume mursalin pia wamewakataa. Wa hakadha sha'nuhum, hii ndiyo hali yao ilivyo watu hawa. Fi sairi al-usuri waduhuri, katika zama na nyakati mbalimbali mbali, kwenye mzunguko mwenendo wa maisha ya dunia hii. Kila kizazi cha watu hawa kikija kinaendeleza, kinaenzi na kinaboresha, kinafanya zaidi ya kilichofanywa na wenzao wa nyuma. Hii ndo wasifu wao wana wa Israeli.
Wa idha akhadhna mithaqakum, Allah anawaambia wana wa Israeli, kumbukeni tulipochukua miadi kwenu na mkaahidi mtatekeleza. Warafa'na fawqakum tura, na tulifika kukunyanyulieni juu yenu mlima wa Turi. Udhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi wana wa Israil, hina akhadhna alaykumul ahda, pale tulipochukua ahadi kwenu, muliahidi. Almuakkad ala alamali bima fi taurati, ahadi yenye uzito wa kiapo, muliahidi kwamba mtayatendea kazi maagizo ya kitabu cha Taurati. Kumbukeni. Warafa'na fawqakum jabala Tur, na tulikunyanyulieni juu yenu mlima wa Turi, ili kuonyesha msisitizo, tukafanya kitisho, angalau muahidi mtekeleze. Tuliunyanyua juu yenu mlima wa Turi qailin, hali ya kuwa tunakuambieni kwenye hali kama hiyo ya kitisho, khudhu ma atainakum biquwa, mnalazimika muyachukue kwa kuyatendea kazi maagizo yaliyomo ndani ya kitabu, maagizo tulokupeni, biquwa, kwa kadiri ya uwezo wenu, kwa nguvu yenu yote, kwa bidii, yatekelezeni haya maagizo. Munaoagizwa ndo nyie, kwa hiyo tekelezeni maagizo ya kitabu. Yani khudhu ma atainakum biazmin wa hazmin, kadiri inavyomkinika yatekelezeni maagizo tuliyokupeni yaliyomo ndani ya kitabu hichi. Wa ila, na kama hamtotekeleza, tarahna aljabala fawqakum, tunaliachia ili jabali, huu mlima juu yenu, yani ndo utakuwa ndo mwisho wenu, tunakusageni sageni na mlima huu. Chukueni maagizo yaliyomo kwenye kitabu na muyatendee kazi, muyatekeleze. Mkikataa tutakuangushieni mlima huu. Wasma'u, na mkiambiwa na huyu kiongozi wenu, mtume wenu, akikuamrisheni jambo, kuweni wasikivu, msikilizeni. Kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesema, ma nahaitukum anhu, kawaambia masahaba wake, ma nahaitukum anhu, jambo lolote ninalokukatazeni, fajtanibuhu, achaneni nalo. Mnaokatazwa ndo nyie, kwani nikikukatazeni jambo mnaacha. Wama amartukum bihi, na lolote nitakalo kuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Kasema ma nahaitukum anhu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninalo kukatazeni, fajtanibuhu, epukaneni nalo, yani mkome, msifanye, si ndo mmekatazwa? Wama amartukum bihi, na lolote nitakalo kuamrisheni, fa'tu minhu mastata'tum, litekelezeni kwa kadiri ya uwezo wenu. Lililoamrishwa limewekewa istitaa, kadiri ya uwezo. Lililokatazwa hakuna istitaa. Madam limekatazwa, kila mtu anaweza kuacha lililokatazwa. Acha lililokatazwa, hakuna ukiweza. Acha, acha. Kwa nini kwenye amri ikaja mastata'tum, kiasi muwezavyo? Kwa sababu amri zinatofautiana na waamrishwa pia wanatofautiana. Kama ni amri, basi kutoa zaka ya mali ni amri, ni faradhi, ni nguzo katika nguzo za dini, na isipotekelezwa hiyo na muhusika anaenda motoni, kafanya maasi makubwa. Lakini je, watu wote wana uwezo wa kutoa zaka? Wengine pato lao halitoshi hata matumizi ya siku moja. Sasa asiye na uwezo hatoadhibiwa kwa sababu hakutekeleza faradhi hii ya zaka. Hija nayo ni nguzo katika nguzo za dini, ni wajibu, ni amri. Lakini je, watu wote wanao uwezo wa kwenda kutekeleza nguzo hii? Inahitaji gharama ya mali, sio watu wote wanamudu. Kwa hiyo hiyo ni mifano. Yaliyoamrishwa ni mengi, lakini walioamrishwa Wanatofautiana uwezo wa kutekeleza amri hizo. Ndio maana akasema niliyoyaamrisha yatekelezeni kwa kiasi cha uwezo wenu, ya faradhi na ya sunna. Maana ni faradhi kusali swala tano, hizo hazina mjadala, lakini umeambiwa kisimamo kwenye swala hiyo ya faradhi ni nguzo, lazima usimame, isipokuwa kuna mwingine kusimama hawezi. Je, atakayeshindwa kusimama ataadhibiwa? Kama hawezi kusimama, sharia imempa wepesi. Kama huwezi kusimama, kaa. Huwezi kukaa, lala ubavu wa kulia. Huwezi wa kulia ndo unauma, lala wa kushoto. Na wa kushoto pia huwezi, basi lala unavyoweza, mradi usali madamu akili iko timamu. Kwa hiyo ni kiasi utakachoweza. Na suna hivyo hivyo, si ungwana kwa mtu muumini kulala usiku kucha, asifanye ibada za usiku. Lakini pia uwezo wa walioamrishwa unatofautiana. Mwingine anaweza akatekeleza suna zake za usiku, uwezo wake mwisho rakaa 3. Mwingine anasema ninaweza kupiga rakaa 11. Na hizo 11 mwingine anaweza akazifanya, lakini zikawa nyepesi, kisimamo chake kidogo, anasoma sura ndogo. Mwingine anapiga rakaa 11 akasoma juzuu 3 4 kwa rakaa zake 11 za usiku. Wanatofautiana watu uwezo. Kwa hiyo yaliyoamrishwa tekelezeni kila mmoja kwa kiasi cha uwezo wake, lakini yaliyokatazwa hakuna ikiwezekana, acha acha. Kwa hiyo na hawa walisisitizwa kwamba mmeamrishwa tekelezeni yaliyomo kwenye kitabu chenu kadiri iwezekanavyo. Wasma'u, na kuweni wasikivu. Hivi mkiagizwa kuweni wasikivu, tekelezeni hayo maagizo. Isma'u simaa ta'atin wa qabulin, sikieni usikivu wa kutii maagizo mnayopewa na kuridhika nayo kwa kuyakubali nyoyoni mwenu. Msifanye huku mnanungunika kama mmeonewa, muyakubali, mupende kuyatekeleza, yani mutii mukiwa mnapenda kufanya hivi. Khudhu ma atainakum biquwa, yachukueni kwa kuyatia kwenye utendaji yote tuliyokuagizeni kadiri ya uwezo wenu. Wasma'u, na kuweni wasikivu. Qalu, walipopewa agizo hilo lenye uzito, jawabu yao wana wa Israeli ikawa hivi: qalu, wamesema sami'na wa asaina. Hivi Musa, ukisema maneno yako si kwamba hatukusikii hivyo, tunakusikia. Sami'na, tumesikia. Wa asaina, lakini haya unayotuagiza tunayakataa, tunaasi. Sio kila utakachosema sisi tutakusikiliza tu. Sami'na qaulaka, kauli yako tunaisikia ukisema, sio sisi, sio viziwi. Kauli yako tunakusikia. Wa asaina amrak, lakini amri zako, maagizo yako hatutekelezi, tunayakataa. Viumbe wamepewa amri na muumba wao, jawabu yao ikawa ndo hii, sami'na wa asaina. Kauli tunasikia, sio kwamba hatusikii, tunasikia. Wa asaina, lakini amri, maagizo tunayopewa hatutekelezi, tunayakataa. Wa ushribu fi qulubihimul ijla, wakanyweshwa ndani ya nyoyo zao mapenzi ya kupenda mungu wa bandia, ndama wa dhahabu. Wamependa zaidi kuabudu sanamu kuliko kumwabudu aliyeumba ulimwengu na vilivyomo ndani yake, wakiwemo na wao. Wametengeneza njia tofauti. Yani khalata hubbuhu qulubahum, yale mapenzi ya kupenda kuabudia sanamu yalichanganyika na nyoyo zao, yani yalikuwemo nyoyoni. Walikuwa wanapenda sana ibada ya kuabudu Mungu wanayemuona, kinyume na wanavyoambiwa wampwekeshe Mola wao peke yake aliyeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake.
Ushribu fi qulubihim al-ijla, yani khalata hubbuhu qulubahum, mapenzi ya kumpenda huyo Mungu wa bandia yalijaa nyoyoni mwao, walimpenda zaidi Mungu wao wa bandia. Wataghalghala fi sudaiha, na yalikuwa yanatokota kwenye njia za mapito ya hiyo nyoyo. Yani nyoyo zao zilikuwa zimejaa zaidi mapenzi ya dunia yao na vitu ambavyo ndo chaguo lao wenyewe la kwanza kuliko vile wanavyoagizwa na mtume wao au aya za kitabu chao. Walmuradu, na makusudio, anna hubba ibadati al-ijli, haya mapenzi ya kuabudia ndama wa dhahabu, imtazaja bidimaihim, yalikuwa yamechanganyika na damu zao, yamo ndani ya damu zao. Moyo unasukuma damu, kwa hivyo ukizingatia ule moyo unazingatia mapenzi ya dunia na ibada zao walizojichagulia. Damu yao ikizunguka mwilini inazunguka na mapenzi ya ibada zao walizojipendelea wenyewe. Yani walipenda zaidi dunia, kama ilivyo bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Nyinyi watu mnaathirika zaidi kwa kupenda maisha ya dunia yenu hii ya sasa ambayo ni bandia, inaondoka, hali ya kuwa akhera mnayoambiwa muiandae hapa ndiyo maisha bora zaidi, tena ndo yanayodumu milele. Hii dunia yenu haidumu, mara inakukataa unaiacha au itakuacha, lakini wewe ndo huoni usikii kwa hii dunia, hali ya kuwa kuna akhera ndiyo bora zaidi na ya kubakia milele. Wao walijichagulia dunia wakaipenda zaidi kuliko akhera yao. Mapenzi ya dunia yalikuwa yamechanganyika nyoyoni mwao na damu zao kwa ujumla. Wadakhala fi qulubihim, kwa hiyo damu hii na mapenzi yake yakawa yameingia ndani ya nyoyo zao. Mapenzi ya dunia yamo kwenye nyoyo zao na damu yao kwa ujumla, yamo ndani ya damu mapenzi ya kupenda dunia. Kama yadkhulu asibghu fi thawbi, mapenzi yalivyochanganyika, mapenzi ya dunia yalivyochanganyika na damu zao ni kama vile rangi ya kitambaa inavyochanganyika ikaingia kwenye kitambaa. Kitambaa kinaweza kikawa cheupe, watu wakataka kukifanyia printing. Kwa hiyo ile rangi inayopigwa kwenye kitambaa inachanganyika na kile kitambaa, ukakiona hiki chekundu, buluu, manjano, nyeupe, nyeusi imo. Kwa hiyo damu zao zimechanganyika na mapenzi ya dunia, huwezi kuzichuja. Walmau fil badani, na kama vile maji yanavyochanganyika na nyama ya mtu aliye hai mwilini. Mtu mwenye siha yake lazima awe na kiwango cha kutosha cha maji. Maji yakiwa hamna, mtu hana afya, utamuona tu anavyodhoofika kama anayepatwa na kolera. Mara moja ngozi inakunjana, macho yanaingia ndani. Kwa hivyo maisha yao ni kupenda kwao dunia. Wanajihisi kama wakiikataa dunia ndo hawana maisha tena. Haya yote yamekuwa kupenda kwao dunia na Mungu wa bandia ni kwa sababu bikufrihim, kule kupingapinga kwao maagizo wanayopewa, ukafiri umewazidia. Sasa ukafiri ukizidi, basi kinachoakisi kwenye ukafiri kinakuwa siku zote ni negative. Umoyo hauoni vitu sahihi, akili haitofikiri vitu sahihi ukiwa na tabia ya kupingapinga. Hata kama unaambiwa kabla ya kula basi taja jina la Allah, ukadharau. Kama wewe unakula tu hutaji jina la Allah, lazima athari ya kutokutaja jina la Allah itakusibu tu, kama unajua au hujui. Kwa hiyo ukikufuru kitu, ukikikataa kitu huku unajua, lazima effect yake inapatikana kwako wewe mwenyewe. Hujamkomoa mtu, unajikomoa mwenyewe.
Sasa kwa kule kupinga pinga kwao mambo sana, athari yake ndo wakawa wako kama hivi, hawarekebishiki, hawasikii, hawawi, wako hivyo kama walivyo. Wanamkataa Mola wa kweli aliyeumba, wanathamini Mungu bandia, sanamu. Watu na akili zao wameletewa mtume, wamepewa na kitabu. Athari ya yote haya ni kufuru yao, wapingaji pingaji sana. Kwa hiyo hata na sisi kuamrishwa jambo ukajua hii ni amri, alafu ukaitelekeza ukaidharau, athari yake itakuja moyoni mwako tu, lazima itatokea athari. Yani bisababi kufrihim, kwa sababu ya ukafiri wao, ndo maana yakawasibu haya maradhi, wakawa hawaambiliki, hawanasihiki, hawajui kuchagua lililo sawa na lisilokuwa sawa. Qul, sema ewe Mtume. Hapa anaamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu wa kitabu. Qul, sema uwaambie, bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum, ni mabaya yaliyoje yale ambayo imani zenu zinakuamrisheni. Bi'sa ma, ni mabaya yaliyoje, ya'murukum bihi imanukum, yale ambayo imani zenu ndo zinakuamrisheni hayo. Imani zenu kwa hiyo dini mliojichagulia zinakuamrisheni mabaya mno. Qul lahum ala sabili tahakumi, waambie katika njia ya kuwabeza kwamba sio watu waliofanya maamuzi ya busara. Qul lahum, waambie ewe Mtume, ala sabili tahakumi lahum bisa hadha al-imanu alladhi ya'murukum biibadati al-ijli, imani yenu hii inayokuamrisheni muabudu ndama ni imani mbaya iliyoje. Yani muache kitu sahihi, kitu halisi, mkachukue bandia. Ama hapa kama mnajiita waumini, imani zenu zimekuamrisheni jambo baya mno. In kuntum mu'minin, kama ni kweli mnavyodai nyinyi ni waumini, basi imani yenu hii haiko sawa, inakuamrisheni maovu. Yani in kuntum tazumuna al-imana, ikiwa nyinyi mnadai ni waumini, wenyewe mnadai nyinyi ni waumini, fabisa hadha al-amalu sania, hichi kitendo mnachofanya ni kitendo kibaya mno. Waumini hawafanyi kitu kama hichi, wakamkataa Mola Muumba, wakenda wakaabudu sanamu, wakamshirikisha. Wal maana, na maana yake, lastum bimu'minin, nyinyi si waumini. Imani kwa mwenye kuwa nayo haimuamrishi kufanya mambo kama haya, mambo ya ajabu ajabu. Maana yake kuambiwa awaambie hivi kama anawaambia lastum bimu'minin, nyinyi sio waumini. Hiyo sio imani iliyotakiwa muwe nayo. Lianna al-imana, kwa sababu imani sahihi, la yaamuru biibadati al-ijli, haimuamrishi mwenye kuwa nayo kuabudia sanamu. Imani sahihi ya tauhidi haimuamrishi mwenye kuwa nayo imani aabudie sanamu. Kwa hiyo nyinyi sio waumini. Qul, alafu akaamrishwa tena Mtume, waambie, sema, in kanat lakumu darul akhira, ikiwa ni kwa ajili yenu hiyo nyumba ya akhira ambayo ni pepo, mahala pa maisha ya uhakika ya milele. Wayahudi wanadai imeandaliwa kwa ajili yao tu, wao ndo vipenzi vya Allah, wameletewa mitume wengi na kwa muda mrefu wanaishi kwa mwongozo wa wahi, wameletewa vitabu. Kwa hiyo Allah kawateua wao, anawapenda wao. Wanadai pepo ni kwa ajili yao tu, haliingii kabila jingine lolote peponi. Sasa waambie kama haya ndiyo madai yao, in kanat lakumu darul akhiratu, ikiwa ni kwa ajili yenu peke yenu hiyo nyumba ya akhira, inda Allahi, iliyoko kwa Allah, khalisatan, ni kwa ajili yenu peke yake, makhsus ni kwa ajili yenu, min duni nasi, haiwahusu watu wengine. Kama ni kweli hivi mnavyodai nyumba ya akhera ni kwa ajili yenu special, hawatoingia watu wengine. Yani Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu wa kitabu, ewe Mtume Muhammad, in kanat aljannatu lakum, ikiwa hii janna imetayarishwa kwa ajili yenu, mmeandaliwa nyinyi, khasatan, especially ni kwa ajili yenu tu, la yusharikukum fi naimiha ahadun, hatoshirikiana nanyi katika neema za hiyo pepo mwengine yoyote, ni yenu peke yenu. Kama ni hivyo, kama zaamtum, kama mnavyodai, fatamannaul mauta, basi msisumbuke sana hapa na dunia hii, nyinyi tamanini mauti, mufe mjiondokee kwenye hii dunia yenye mashaka mengi, mwende zenu janna. Mtu akifa hapa, mtu mwema, kaburi lake linakuwa ni raudhatu min riyadhil janna. Anaanza pale kuona bushra ya kuwa yeye ni mtu wa kheri, bashraf za neema za peponi ataziona kwenye maisha yake ya barzakh. Kwa nini msumbuke na hii dunia yenye mashakili mengi? Fatamannaul mauta, tamanini mauti, in kuntum sadiqin, kama maneno yenu mnayosema ni kweli. Ishtaqul mauta, hebu kuweni na shauku ya mauti, tamanini mauti. Alladhi, mauti ndiyo njia ambayo yuwasilukum ila aljanna, itakufikisheni peponi. Mkiondoka tu duniani mnaenda zenu janna. Tamanini mauti, muondoke duniani mwende zenu kwenye janna yenu mlioandaliwa maksusi kwa ajili yenu. Lianna naima hadhihi alhayati, kwa sababu neema za maisha haya ya sasa, la yusawi shay'an idha qisa binaimi alakhirah, neema za dunia yetu hii ya sasa tulionayo hazifanani hata kwa sehemu ndogo ukiyalinganisha na neema za maisha ya akhera. Kama maisha ya akhera ni kwa ajili yenu, si bora mkimbilie huko kwenye neema bwana? Maisha ya dunia hayafanani hata kwa sehemu ndogo, hata kwa fraction ukiyapima na neema za maisha ya akhera. Kama ni hivyo mnavyodai, mmeandaliwa nyinyi, nyinyi bora muondoke hapa mwende zenu kwenye maisha ya uhakika ya milele. Waman aiqana annahu min ahli aljanna, na mtu yoyote ambaye anayakini kuwa yeye ni katika watu wa peponi, ishtaka ilaiha, mara nyingi huwa ana shauku ya kwenda zake huko. Kama masahaba wa Mtume wengine walikuwa wanaaga hasa, mimi naenda zangu vitani na nataka nsirudi, Allah niruzuku shahada, nife shahidi. Mwenye kuwa na yakini na neema za akhira na aliyefahamu neema za janna, ishtaka ilaiha, huwa ana shauku ya kwenda huko kwenye janna, akaondokana na maisha haya yenye usumbufu. Ukiondoka nyumbani unadaiwa chejio, sabuni imeisha hivyo, na sukari hatuna, mkaa hapana, hichi hakuna, na shilingi huna mfukoni. Hasa maisha gani haya? Nisubirini basi mpaka nirudi. Haya ndio maisha gani? Nendeni huko kwenye maisha ambayo hayana fujo, hayana gharama. Qala taala, amesema Allah mtukufu, raddan alaihim, kwa kuwajibu hawa watu wanaodai maisha ya akhira ni kwa ajili yao tu. Qala taala, amesema Allah mtukufu, raddan alaihim, kwa kuwajibu tilka da'wa alkadhiba, hayo madai yao ya uongo. Si wanadai janna ni kwa ajili yao? Allah akawaambia baada ya kuambia kama janna ni kwa ajili yenu, tamanini mauti, muondoke hapa muende huko. Akajibu mwenyewe Allah kwa kusema walan yatamannauhu abadan, katu suala hili hawafanyi, hawatoyatamani mauti hata siku moja. Bima qaddamat aidihim, kwa sababu wanajua kilichotangulizwa na mikono yao, wanajua ni watu wa shari tu. Kwa hiyo wamechagua bora wastarehe hapa kabisa, tena wakirudi huko Allah akafanya anavyotaka. Kwa hiyo hapa ambapo wameamua ndo mahala pao bora pastarehe, wanatamani wasiondoke, waendelee kubaki, wawepo kwanza. Walan yatamannauhu abadan bima qaddamat aydihim, katu hawatoyatamani mauti kwa sababu ya kilichotangulizwa na mikono yao.
Lan yatamannau lmauta, katu hawatoyatamani mauti. Maashu, kwa muda wote watakaoishi hapa duniani hawatamani mauti. Na kwa nini hawayatamani? Bisababi majtarahuhu, kwa sababu walioyatenda, walioyachuma, minadhunubi wal athami, katika madhambi. Wametenda dhambi na makosa mengi, na wanajua kwamba tukiondoka hapa tunakokwenda sio kuzuri. Wanasema watu wa mjini sio poa. Kwa hiyo watu wanaojua safari yao ni mbaya hawawezi kuitamani hiyo safari. Wallahu alimun bizalimin, na Allah ana elimu ya kutosha, anawajua watu madhalim kama hawa, anawafahamu hali yao. Yani Allahu alimun bizulmihim, Allah anajua dhulma yao, wa ijramihim, na makosa yao wanayoyafanya. Wasayujazihim ala dhalika, na atakwenda kuwalipa kwa mujibu wa walivyofanya. Wacha wafanye wanavyofanya, lakini malipo yao watayakuta kama wanavyofanya. Kama wanavyokopesha ndivyo watakavyolipwa, kama wanavyopanda ndicho watakachokwenda kuvuna. Allah anawajua madhalim. Wala tajidannahum, tena utawakuta watu hawa, watu wa kitabu Banu Israil. Wala tajidannahum, wallahi utawakuta watu hawa, ahrasa nnasi ala hayatin, ni watu walio mbele kwenye pupa ya maisha, wanayapenda sana maisha ya dunia hawa watu wa kitabu. Wa min alladhina ashraku, na wale watu ambao ni washirikina. Washirikina na hawa watu wa kitabu ndio wanaopenda maisha ya dunia zaidi. Wamemuomba mwenye kumiliki dunia awape wanachotaka duniani, na tena huko akhera wakirudi, yeye atakwenda kuwahukumu wanavyotaka. Utawakuta watu wanaopapia zaidi dunia, wenye pupa ya dunia, ni hawa watu wa kitabu na washirikina wa aina zote za ushirikina, wenye kuabudu masanamu, wachawi, nani. Yani wala tajidanna alyahuda, utawakuta mayahudi ashadda nnasi hirsan ala alhayati, ni watu wanaopenda maisha ya dunia zaidi kuliko watu wengine. Wa ahrasa ala almushrikina anfusahum, na pia utawakuta mayahudi wamewapita hata hao washirikina. Washirikina nao wanapenda dunia zaidi. Wadhalika liilmihim biannahum sairuna ila nar, wanapenda wasiondoke duniani. Hii ni kwa sababu ya kujua kwao, wana elimu ya kutosha, wanafahamu fika kwamba wao wakiondoka duniani sairuna ila nar, wanaenda motoni. Wanajua kama wanavyojua Iblisi, ana hakika yeye keshahukumiwa mahala fulani, lakini anasema siendi peke yangu. Na hawa jamaa ndo maana unaona wanavyoharibu dunia. Kama wao walivyokosea, watataka na wewe usishike dini, usikae kwenye dini. Kama kukosea tukosee sote. Mbinu zote, njama zote, propaganda zote, watu wasiishi, wasifate dini. Wao wameikataa, wanataka na watu wengine wote wasishike dini. Liilmihim, kwa sababu ya elimu yao wanajua, biannahum sairuna ila nar, kwamba wao wanaenda motoni. Liijramihim, kwa sababu ya makosa yao. Kwa hiyo kama sisi tumekosea na tumehukumiwa adhabu, hatutoenda peke yetu, tutawaburuza na hawa wote, tutaenda pamoja. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao, lau yuammaru alfa sanatin, vile wanavyopenda maisha ya dunia. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja kati yao, lau yuammaru alfa sanatin, lau kama angelipewa umri wa miaka 1000 akaishi. Lakini hata upewe hiyo 1000 tena uwe na afya yako, ustarehe yote 1000, itakusaidia nini? Na 1000 itaisha, na ukiondoka hapa unaenda motoni. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao, lau yuammaru alfa sanatin, lau angelipewa umri wa miaka 1000. Yani yatamanna alwahidu minhum, mmoja kati yao huwa anatamani an yaisha alfa sana, aishi umri wa miaka 1000 Au zaidi. Wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yuammar, na hata umri huo akipewa, hata akiamirishwa umri huo hautomsaidia kuepukana na adhabu. Yeye ni mtu wa adhabu tu. 1000 apewe itaisha, na kwenye adhabu atakwenda, na dunia ataiondoka. Wama tulul umri mahma umira, haukuwa huu umri mrefu kwa muda wowote ule atakaopewa umri mrefu, apewe yeye hata zaidi ya hiyo miaka 1000, hauwi huu umri mrefu bimubidihi wa munjihi min adhabillahi. Umri mrefu madam yeye ni kafiri na anafanya makosa, umri mrefu hauwezi kumbaidisha au kumuokoa na adhabu. Yeye atakuwa ni mtu wa adhabu tu. Wallahu basirun bima ya'malun, na Allah ni mwenye kuyaona wanayoyafanya yote. Ai, maana yake wallahu muttali'un ala a'malihim, Allah anaona matendo yao yote. Fayujazihim alaiha, kwa hivyo atakuja kuwalipa kwa mujibu wa walivyotenda. Madamu wanatenda mabaya, watakuja kulipwa mabaya tu. Wa idha akhadhna mithaqakum, tunarudia kwa leo, tutaishia hapo, tunarudia mara moja. Wa idha akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua ahadi kwenu. Warafa'na fawqakum tura, na mpaka tukakunyanyulieni mlima Turi juu yenu. Khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u, chukueni kwa kuyatia kwenye utekelezaji maagizo tuliyokupeni kadiri ya uwezo wenu, na kuweni wasikivu, mkiagizwa musikie. Qalu sami'na wa asaina, wakasema tumesikia na tunakataa kutekeleza amri. Maneno tunayasikia, lakini amri tunazikataa. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bikufrihim, na hii si lazima utamke mdomoni useme sitaki. Kule kutokutenda tu ulichoamrishwa inatosha kuwa ni jawabu. Manake wanasema watu lisanul hali aqwa wa afsahu min lisanil maqali, lugha ya vitendo ina nguvu zaidi na ni fasaha zaidi kuliko lugha ya maneno. Lugha ya kitendo, ukiongea lugha ya kitendo, yani mtu ukimuonyesha jambo kwa kitendo, umeongea lugha fasaha zaidi na lugha yenye nguvu zaidi min lisani almaqali, kuliko kuongea lugha ya maneno. Unaweza ukaambiwa fulani, naam, njoo, nakuja. Aliyekuita ana matumaini, anakusubiri, njoo haraka, nakuja. Masaa yakapita, siku zikapita, hujaja. Sasa we ulikubali, ulikataa amri? Wito uliuitika, uliupinga ule wito? Kwa hiyo kitendo chako cha kutokuja ni lugha tosha kwamba wewe ulikataa. Lakini wengine ni watu watani, wanazaliwa hivyo na maskhara. Fulani wewe, achana na mie, njoo, sitaki, lakini sekande haifiki kisha kuja. Naam, unasemaje mkuu? Huyu mtu anatania tu, kasema sitaki, lakini kaja. Ukimtuma anatumika. Mnafahamu eh? Kwa hiyo lugha ya kitendo ina nguvu zaidi na ni lugha fasaha kuliko lugha ya maneno. Sasa hawa wameamrishwa wakakataa, wamekatazwa wakatenda. Kwamba khudhu ma atainakum biquwa, yachukueni muyatie kwenye utekelezaji haya tuliyokupeni kadiri ya uwezo wenu. Qalu sami'na wa asaina, wakasema tunasikia maneno lakini tunaasi amri, hapana atayetekeleza hapa. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla, wakanyweshwa mapenzi ya kupenda Mungu wa bandia, ndama wa dhahabu kwenye nyoyo zao. Bikufrihim, walifikia hapo kwa sababu ya kule kupinga pinga kwao, kukufuru kufuru kwao. Qul, sema ewe Mtume, waambie, bi'sama ya'murukum bihi imanukum, Ni mabaya yaliyoje ambayo imani zenu zinakuamrisheni. In kuntum mu'minin, ikiwa ni kweli hivyo mnavyodai wenyewe nyie eti waumini. Kama ni waumini, imani zenu ni mbovu, ni sawa sawa na kusema hamna imani. Qul, sema ewe Mtume, waambie, in kanat lakumu darul akhiratu, ikiwa ni kwa ajili yenu hiyo pepo, inda Allahi, iliyoko kwa Allah, khalisatan, makhsusi ni kwa ajili yenu peke yenu, min duni nasi, kinyume na watu wengine. Kama ni hivyo, fatamannau lmauta in kuntum sadiqin, basi tamanini mauti muondoke hapa mwende zenu janna kama nyinyi ni wakweli. Walan yatamannauhu abada, na katu hawatoyatamani mauti, bima qaddamat aidihim, kwa sababu ya kilichotangulizwa na mikono yao. Wallahu alimun bizalimin, na Allah anawajua vizuri watu madhalim. Wala tajidannahum, na wallahi utawakuta hawa, ahrasa nnasi ala hayatin, ni watu wenye kupenda zaidi maisha ya dunia hii, wanapupa hasa na maisha. Wa min alladhina ashraku, na pupa yao inawashinda wale washirikina. Wayahudi washirikina wanapenda dunia, lakini Wayahudi wao ni zaidi hata kuliko hao washirikina. Yawaddu ahaduhum, anatamani mmoja wao, lau yuammaru alfa sanatin, lau angepewa umri wa miaka 1000 aishi hapa duniani yote hiyo astarehe. Wama huwa bimuzahzihihi min aladhabi an yuammar, na haimtoshi miaka mingi kumuokoa na adhabu hata akipewa hiyo miaka mingi. Wallahu basirun bima ya'malun, na Allah ni mwenye kuyaona wanayoyafanya. Kwa leo tufikie hapo aya 96. Wallahu a'lamu. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina minadh dhulumati ila nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'asik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Rabbana matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wala taj'al musibatana fi dinina, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit alayna bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamuna, innaka antal azizul karim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi.